القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالم.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi mustahali hadha alliqa at-tayyib, mwanzo wa makutano yetu haya mazuri, wa qabla kulli shay'in, na kabla chochote kile, yasuruni wa yus'iduni ghayat as-saada wa ghayat as-surur, na nifurahisha sana an urahiba bisadati almustami'in walmutabi'in alkiram, kuwakaribisha mabwana wasikilizaji na wafuatiliaji watukufu, wasayidati walmustami'at walmutabi'at, na mabibi wasikilizaji na wafuatiliaji alfudhlayat watukufu, lihadha albarnamaj almuhabbabu lada aljami, lihadha albarnamaj almuhabbabi lada aljami, kuwakaribisha katika programu yetu hii, kipindi chetu hichi kinachopendwa na wote, barnamaj taallum lughati ad-dad, barnamaj au kipindi cha kujifundisha lugha ya Kiarabu, al-lughati al-arabiyya bi shaklin sari', kujifundisha Kiarabu chapu chapu. Nurahib bikum jami'an duna istithna, tunakukaribisheni nyote pasi na kumwacha mtu, shababan wa shiyaban, vijana kwa wazee, dhukuran wa inathan, wanaume kwa wanawake, kibaran wa sighara, wakubwa kwa wadogo. Hadha albarnamaj yatikum bishaklin muntazim abra qanatina biyutub biunwan Abi Tayyib. Kipindi hichi kinakujieni kwa mpangilio na utaratibu maalumu kupitia chaneli yetu iliyoko katika YouTube kwa jina la Abi Tayyib. Nurahib bikum jami'an ainama kuntum ayuha alahibba, tunakukaribisheni nyote popote pale mlipo enyi wapenzi wasikilizaji. Kuntum fi Zanzibar, sawa muko Unguja, am kuntum fi aljazirati alkhadra, am muko katika kisiwa cha Pemba, am kuntum fi Dar es Salaam, au muko katika jiji la Dar es Salaam, am kuntum fi mukhtalafi muhafadhati Tanzania, au muko katika mikoa tofauti ya Tanzania, am kuntum fi sharqi al-ifriqi, au muko Afrika Mashariki, am kuntum fi ba'd ad-duwal an-natiqa bil-lughati as-sawahiliyya bishaklin am, au muko katika baadhi ya nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Nurahib bikum jami'an duna istithna, tunakukaribisheni nyote pasi na kumwacha mtu. Fi hadhihi alqana, katika kanati yetu hii au channel yetu hii, wanaqulu lakum bilharfi alwahid, na tunakuambieni kwa herufi moja, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana. Fasilun qasir, mapumziko mafupi, thumma naudu ba'dahu limutabaati albarnamaj, kisha tunarejea baada yake kufuatilia kipindi chetu hichi, bimazidi alquwa wa mazidi nashat, kwa nguvu na nashati mpya kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالم.
Naam, ayuha almustami'una alkiram wa ayuha almustami'atu alkarimat, اليوم بإذن الله تعالى عندنا درس عن الأمثال العربية. Wapenzi wasikilizaji, wanaume na wanawake, leo tuna misemo ya Kiarabu. Sanakhudhu biidhnillahi ta'ala wa tawfiqihi thalathata amthal arabiyya. Leo tutachukua misemo mitatu tu biidhnillahi ta'ala. Alaina an nahfadhaha, ni juu yetu kuhifadhi. In kunna fi'lan nuridu an natakallama اللغة العربية بشكل سريع وبالشكل الذي يتكلم به العرب الأقحاح. Ikiwa tunataka tuweze kuzungumza Kiarabu kama wanavyozungumza wenyewe Waarabu kiharaka haraka na kwa vizuri kabisa, basi misemo tuanze kuhifadhi, kwa sababu al-arab la yastati'una an yatakallamu illa wa ya'tu bi shay'in, imma al-amthal al-arabiyya, imma al-abyat ash-shi'riyya, imma kadha kadha, al-hikam al-arabiyya. Ni lazima wachomeke chomeke misemo, wachomeke chomeke beti za shair, wachomeke maneno ya hikma. Kwa hivyo kama tunataka kuzungumza vizuri, basi alaina an nahfadha hadhihi al-amthal, wa hiya sahla wa maisura, nayo ni mepesi kabisa. Almathal alawwal alyawm fi hadha ad-dars, msemo wa kwanza leo katika darsa hii, yaqul ibili lam abi' wa lam ahab.
Huo ndio msemo wa kwanza. Ama almathalu thani, ama msemo wa pili, yaqul atashtahi wa tashtaki. Wa amma almathalu thalith wal akhir, msemo wa tatu na wa mwisho, ahabu shay'in ila alinsani ma muni'a. Hadha huwa almathalu althalith wa hadhihi alamthal althalatha allati sanahfadhuha fi hadha ad-dars biidhni llahi ta'ala wa tawfiqihi. Hiyo ndio misemo yetu mitatu ambayo tutaisoma na kuhifadhi katika darsa yetu hii ya leo. Naam, nabda bilmathali alawwal, tunaanza mubasharatan na msemo wa kwanza. Almathal yaqul, msemo unasema ibili lam abi' wa lam ahab, ngamia wangu sijawauza wala sijawagawa. Nuidu maratan ukhra, ibili lam abi' wa lam ahab, ngamia wangu sijawauza wala sijawagawa. Mata yuqalu au yu'ta bihadha almathal, wakati gani unasemwa au unaletwa msemo huu? Wakati gani? Hadha almathal yudhrab bihi, msemo huu unapigwa liman yukhasimuka fima la haqqa lahu fihi, kwa yule mtu ambaye anahasimiana na wewe, anagombana na wewe kwa kitu ambacho yeye hana haki. Waliithbati mulkiyatika alkamila lidhalika shay, na kutaka kuthibitisha kwamba kile kitu anachogombana na wewe kukitaka yeye kwamba ni milki yako, tena unakimiliki kamilifu. Fataqulu ibili, hawa ni ngamia wangu bwana, lam abi, sijawauza, walam ahab, wala sijawagawa. Kwa hivyo ukitaka kuonesha kitu kwamba ni chako hakijatoka katika miliki yako, unaleta msemo kama huo. Naam. Ama almathal athani, ayuha almustami'una walmutabi'una alkiram, wapenzi wasikilizaji, wapenzi wafuatiliaji, msemo wa pili huwa hadha, ni huu unaofuata. Almathalu yaqul, msemo unasema atashtahi watashtaki, atashtahi watashtaki. Je, wewe unatamani halafu unalalamika? Yani mtu analalamika baada ya kitu kuwa anakitamani kwa muda mrefu. Mata yu'ta bihadha almathal, wakati gani unaletwa msemo huu? Hadha almathal, msemo huu yu'ta bihi au yudhrabu bihi, unapigwa au unaletwa liman yatlubu shay'an, kwa yule mtu ambaye anataka jambo. Fa idha nalahu, na pindi akilipata jambo hilo, jaala yashtaki minhu, anaanza sasa kulalamika. Ala sabili almithal, kana yashtahi an yamlika sayaratan, kwa mfano alikuwa anatamani sana kumiliki gari. Falamma nala umniyatahu, alipopata kile alichokuwa anakitamani, bada yashtaki minhu, anaanza kulalamika, sayara ghalia, asayara tukallif, asayara tut'ib, asayara taf'al wa taf'al wa taf'al. Kapata gari sana za kulalamika, bwana gari inatesa, ina shida, ina gharimu sana, wahakadha, na hivyo hivyo. Kwa hivyo ukimsikia mtu ulikuwa unajua taratibu zake, sera zake, anatamani jambo alafu anaanza kulalamika, unamwambia atashtahi wa tashtaki, atashtahi wa tashtaki. Je, unatamani alafu wakati huo huo unalalamika? Hadha huwa almathalu athani, huo ndio msemo wa pili. Ama almathalu athalith, ama msemo wa tatu, wal akhir fi hadha ad-dars, na msemo wa mwisho katika darsa yetu hii ya leo, dars ta'lim al-lugha al-arabiyya bi shaklin sari', kujifundisha lugha ya Kiarabu chapu chapu. Huwa hadha alladhi baina aidina, ni huu msemo ambao uko mbele yetu. Wa huwa yaqul, nao unasema hivi: ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a, kitu kinachopendwa zaidi na mtu ni kile ambacho yeye kazuiliwa nacho na kukatazwa. Hicho kwake yeye atakuwa anakitaka sana. Ikiwa hajazuiliwa nacho, hana haja nacho. Mata yu'ta bihadha almathal, wakati gani unaletwa msemo huu? Hadha almathal, msemo huu yudhrabu bihi au yu'ta bihi, unaletwa au unapigwa. Liman harasa ala fi'lin ma muni'a, liman harasa ala fi'lin, ala fi'li ma muni'a, Ni yule mtu aliyokuwa na uchu wa kufanya kile alichozuiliwa nacho. Ma munia minhu, kile alichozuiliwa nacho yeye ana uchu wa kukifanya. Hinaidhin, hapo tena tati bihadha almathal, unamletea msemo huu, fataqulu lah, unamwambia ahabu shay'in ila alinsan ma munia, kitu mtu anachokipenda zaidi ni kile ambacho anaambiwa hichi usifanye. Ikiwa hakuambiwa basi hana haja nacho. Wakadhalika yuqal, vile vile msemo huu unasema kwa mtindo mwingine husemwa kullu mamnu'in matbu'un, kullu mamnu'in matbu', kila kinachozuiliwa ndio kinachofuatwa. Au kwa lugha nyingine kullu mamnu'in mahbubun, kila kinachokatazwa basi hicho ndicho kinachopendwa. Ayuha almustami'u alkarim, penzi msikilizaji, kunta ma'i fi hadhihi alhalqa at-tayyiba, ulikuwa pamoja na mimi katika darsa hii nzuri kabisa, min awwaliha ila akhiriha, tokea mwanzo mpaka mwisho. Taban hadhihi al-amthal liilmika ayuha alqari' wa ayuha almustami' wa ayuha almutabi', ili ujue tu kwamba hii misemo, hadhihi al-amthal, misemo hii antazi'uha min kitabi wa min ta'lifi, misemo hii naitoa katika kitabu ambacho nimekitunga, nimekusanya hii misemo. Wa hadha alkitab yajma'u baina daffatayhi qurabata 100 mathal, kitabu yenyewe kinakusanya takriban misemo 100. Wa hiya allati talawnaha ala masami'ikum, na ndiyo tulioisoma mbele yenu. Wa insha Allahu ta'ala alaina an nahfadhaha, ni juu yetu kuhifadhi sasa. In kunna fi'lan nuridu an natakallama al-lughata al-arabiyya bishaklin sahihin wa bishaklin sari', iliyokuwa ni juu yetu sasa ni kuhifadhi na kuitumia kama kweli tunataka tuzungumze Kiarabu haraka haraka. Kabla an natawadaa sanadhhabu ila fasilin qasir, kabla ya kuagana tutakwenda katika fasil fupi kabisa. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين بالمدثر.
Wa fi nihayati almataf, na mwisho kabisa, la yas'uni illa an ashkura jamia almutabi'in alafadil, sina budi niwashukuru wapenzi wafuatiliaji wa kiume, walmutabi'at alfudlayat, na wapenzi wafuatiliaji wa kike, ala husni almutabaa, kwa kufuatilia vizuri, wa jamili alinsat, na kusikiliza vizuri, min awwali alhalqa ila akhiriha, tokea mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kama la yasauni illa an ashkura usrat albarnamaj, vile vile sina budi ni washukuru timu ya utayarishaji kipindi, ala jamili sabri wa husni alada, kwa kuwa wastahimilifu na utekelezaji mzuri wa kazi. Wadi'ukum jami'an, na kuwageni nyote kabisa, ala amali liqa fi qadimi alayam, kwa matarajio kwa idhini ya Allah kukutana tena katika siku za usoni, fi halaqatina almutajaddida, katika halqa zetu ambazo ni mpya kabisa, min barnamajikum almufaddal, katika kipindi chenu pendwa, barnamaj taallum lughati ad-dad bishaklin sari', kipindi cha kujifundisha lugha ya Kiarabu chapu chapu. Albarnamaj alladhi yatikum yani'an tazijan, kipindi ambacho kinakujieni kikiwa kiko kibivu kabisa, kikiwa kiko freshi kabisa. Fa ila dhalikum alhin, mpaka wakati huo, atamanna lakum waqtan mumti'an, na kutakieni wakati mzuri kabisa. Hadha walikai yasilaka almazidu min halaqatina, ili zikufikirie darsa zetu, halqa zetu, vipindi vyetu. Fala tansau alishtirak, basi musisahau kusubscribe, walijab, na kufanya like, wataaliq albannaa almufida, pia kupata comment au maelezo tofauti tofauti ambayo yatazidi kuvijenga vipindi vyetu hivi. Kana maakum ala alhawa muhibbukum Abu Tayyib, alikuwa pamoja na nyinyi hewani yule ambaye nakupendeni Abu Tayyib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على نعمائه دنيا ودين.